Ajili ya muda mzuri wa mchana wa leo. Asante kwa neema, asante kwa upendo, asante kwa yote ambayo Bwana umeendelea kuyaleta kwetu. Nakushukuru kwa somo la watoto ambalo pia sisi watu wazima limetukumbusha. Asante kwa ajili ya baraka pia za watoto katika kanisa hili la Kibamba Kati na wote waliohudhuria hapa, wageni kwa wenyeji. Baraka zako ziambatane na kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mbarikiwe waimbaji wote mlioimba kwa ajili ya kumtukuza Bwana, na mbarikiwe wote mliohudhuria hapa kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Nina furaha tena siku ya leo kwa ajili ya kuwa mazingira haya ya Kibamba Kati, ikiwa imepita sio miezi mingapi sasa? Ulikuwa mwezi wa ngapi? Ulikuwa mwezi wa sita kwa mara ya kwanza, leo kwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Na sijajua ni kwa nini. Lakini ninaamini ni mapenzi ya Baba. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika wimbo tulioimba, wimbo namba 100 unasemaje? Kuwatafuta wasioweza ili wafanyeje? Wamrejee nani? Yesu. Na Yesu yuko tayari kuwapokea wote waliofanyaje? Waliotanga mbali. Maana tunapowatafuta au sisi wenyewe tunapojitafuta kwa kuyaangalia maandiko, tunarejeshwa kwake ambaye ndiye uhai, ndiye aliyetufanya sisi tuwe na thamani mbele za Mungu. Kuwatafuta wasioweza, waonyeshwe Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Waoneshe nani? Mwokozi wetu, na kuwaongoza wapate uzima wa nini? Kwa hiyo kumbe lengo letu, lengo hata la Daudi, alikuwa anawaongoza Israeli katika utoto wake, akachukua umaarufu, wakaimba wakaimba mpaka mfalme akapata nini? Hasira tena. Maana waliimba wakimuinua Daudi, kijana mdogo, mtoto aliyetaka kuzabwa vibao na kaka zake, kwa sababu ingekuwa lugha ya leo kwamba anashobokea nini? Vita. Kwamba anajitia kimbelembele, mtoto mdogo. Wao vijana waliofundishwa vita wameogopa kwenda kumpiga nani? Goliati. Yeye kijana mdogo anawezaje? Bwana akuinue katika namna yoyote ambayo dunia inaweza ikakudharau, akuinue ukafanywe kuwa ni chombo cha kuwaleta watu. Bwana asifiwe. Inawezekana kanisani au mahali popote ulipo, mahali popote unapoabudu, huonekani kuwa na thamani kwamba na wewe unaweza ukafanya jambo kwa ajili ya Bwana. Bwana akutumie kama Daudi. Bwana asifiwe. Kama alivyomtumia Daudi. Daudi hakusikiliza sauti za kaka zake. Daudi hakusikiliza ushauri wa mfalme wa kuvaa mavazi ya kivita. Akasema mimi haya sijafanyaje? Sijayazoea. Bwana anaweza akakutumia kwa namna ambayo hata dunia ikashangaa. Bwana asifiwe. Na kazi hiyo nataka kufanya. Leo nimesikia wito kuwainua wafanyaje? Waangukao. Daudi aliliinua taifa lililokuwa limefanyaje? Limeanguka, limeangushwa na Goliati kwa maneno, hata wakamsahau Mungu aliye na uwezo katika maisha yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kupitia siku ya leo, Bwana anataka waovu, anataka wasiomjua walete kwake. Yeye ni nini? Yeye ni nini? Njia. Hata nikakumbuka aya katika Qur'ani hapa inaposema kwamba waletwe kwake Yesu nini? Njia. Ngoja tuone katika Qur'ani sura ile ya kwanza, sura Al-Fatiha aya ile ya kwanza, sura ya kwanza aya ile ya 6, anasema tuongoe njia iliyonyoka. Hii tafsiri ya Barwani. Ukisoma tafsiri ya Sheikh Farisi anasema utuongoze katika njia iliyonyooka. Bwana asifiwe. Utuongoze katika njia iliyofanyaje? Iliyonyooka. Aya 7 anasema njia ya ulio waneemesha, sio ya wale uliowakasirikia waliopotea. Kwamba kila wakati ndugu zetu Wanapokwenda katika ibada, wanasoma sura hii ya kwanza, Sura Al-Fatiha. Wanaisoma kwa siku sio chini ya mara 10. Maana utakuta inasomwa mwanzo wa sala, inaweza ikasomwa hapo katikati, inaweza ikasomwa hapo mwisho. Na kumbuka kwa siku ni mara ngapi? Kwa hiyo katika siku nzima wanaomba tuongoze katika njia nini? Iliyonyoka. Wimbo tulioimba unasema waletwe kwake Yesu nini? Njia. Yaani katika Qur'ani sura ya 5 aya 35 tunapata maneno mengine hapo. 5:35 tunapata maneno mengine hapa. Anasema 5:35 5:35 anasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria. Wanaambiwa walioamini wamche nani? Mwenyezi Mungu. Lakini katika kumcha Mwenyezi Mungu watafute nini?
Njia ya kumfikiria.
Njia. Wakati wimbo umetuambia mimi na wewe tunatakiwa twende tukawainue, tuwaonyeshe nani? Yesu nini?
Njia.
Njia. Yesu nini?
Njia.
Yesu nini?
Njia.
Katika kitabu kile cha sura ya 14 Injili Yohana sura ya 14 aya ile ya 6.
Yohana 14 aya ile ya 6.
Aha. Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Aha. Aha. Mimi ndimi njia, kweli na nini?
Na uzima.
Na uzima. Kwa hiyo Yesu anatangaza kwa kinywa chake, mimi ndimi nini?
Njia.
Njia. Ambapo wimbo unasema leo mimi nataka kazi, kazi ya kuwainua watu, kuwaonyesha njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapoelekea mwisho wa mwaka huu wa kiserikali 2023 kwa mujibu wa kalenda ya Gregori, umeonyesha wangapi njia? Au wewe mwenyewe umeiona njia? Unaweza ukawa unatembea lakini kumbe njia hujafanyaje? Hujaiona. Na ndiyo maana katika Zaburi 119 105 inasemaje?
Neno lako
Neno lako ni nini? Ni taa ya nini?
taa ya miguu yangu,
Ya miguu yangu, na mwanga unaomulika nione nini?
njia.
Njia. Kwa hiyo ili kuiona njia unahitaji nini? Neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji nini?
Neno.
Neno. Kwa hiyo anaposema enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria. Hebu soma hiyo, rudia tena hiyo 14:6.
14:6 Yohana.
Aha.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba.
Nani? Nani?
Mtu.
Sio Myahudi, sio wa Kibamba tu.
Mtu. Mtu.
Nani? Nani?
Mtu
Mtu anayetaka kwenda wapi?
kwa Baba hawezi kuja ila kwa njia ya mimi.
Mbinguni. Hawezi. Ehe. Eh. Tafuteni njia itakayowafikisha kwa yule mnayemcha. Katika Qur'ani sura ya 3 aya 55 kuna kitu ukikitafakari vizuri unaweza kuona haya niliyoyasoma jinsi yanavyoungana. 3:55 anasemaje?
Qur'ani 3:55 inasema, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, nitakufisha, nitakufisha.
Aha. Inasemaje? Aha. Aha. Mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje? Neno kufisha, inna mutawafika, maana yake nitaua, nitatoa uhai, nitaondoa maisha, halafu
Ndiyo.
Na nitakunyanyua kwangu,
Kwa hiyo nitakufisha kwanza, halafu nitakunyanyua kwangu, halafu
kwangu, na nitakutakasa, na wale waliokufuru nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru, juu ya wale waliokufuata wewe.
ehe, halafu nitawaweka. Rudia hapo, nitawaweka.
Nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Ehe. Kwa hiyo tunapotafuta njia, tunaambiwa njia yenyewe inasema mimi ndimi njia, kweli na nini?
Na uzima.
Uzima. Hakuna anayeenda kwa yule anayemcha pasipo kupitia nani? Yesu. Na anasema katika Korani 3:55, nitawaweka waliokufuata wapi?
Juu, juu, yuko juu,
Yeye Yesu yuko wapi? Na wanaomfuata watawekwa wapi?
juu.
Yeremia 22:29 tuliyoisoma ikasema, e nchi, malizia, lisikie neno la nani?
Lisikie la Bwana, la Bwana.
Neno la nani? Inayoambiwa sio ardhi, haisikii. Kinachoambiwa sio jengo hili, ni mimi na wewe tuliopo hapa leo, kwamba wewe binadamu, binadamu, lisikie nini? Neno la Bwana. Somo linasema Kapernaumu. Kwa hiyo tunaposikia neno la Bwana kama ambavyo tumetaanza kwa kusoma, tutainuka twende tukawalete wale wanaohitaji kuiona nini? Njia. Maana kila siku wanaomba waongozwe katika nini? Na wanahimizwa 3:35 kwamba mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni nini?
Njia. 3:35.
Tumeshasoma na jaribu tu kurejea.
Ndiyo.
Wanahimizwa wafanyeje? Watafute nini? Njia.
Njia.
Na wimbo tumeimba unasema kwamba yeye yuko tayari kuwapokea walio wakosaji, na mwisho anasema, anatuhimiza sisi, tumeimba tukisema kazi hiyo. Hebu tuimbe kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia wito kuwainua waangukao waletwe kwake Yesu njia. Nitakwenda, niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo. Unajua Kapernaumu ni mji ambao umeandikwa katika Biblia. Bwana asifiwe. Ni mji ulioandikwa katika nini? Biblia. Mji huu ulianza karne kama ya pili kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Ulianza kama kijiji cha wavuvi, kama kule makao makuu ya STU panaitwaje? Mbweni. Mbweni ukifuatilia historia yake ni kwamba ilianza kama tuka kijiji kanini kawavuvi. Kwa hiyo Kapernaumu ni mji ambao ulikuwa uko kando kando ya ziwa Galilaya, na kwa sababu wavuvi walikuwa wanakwenda wanapiga kambi mahali pale, wanakaa pale Vua samaki, wakipata samaki au ni dagaa au ni chochote kutoka katika maji ya ziwa Galilaya, wanauza ili wajipatie kipato. Kwa hiyo wakaendelea kukusanyika kukusanyika mahali pale, hatimaye ilikuwa ni miaka, anasema kwamba ni katika mwaka karne ya pili kabla ya kuzaliwa Kristo. Karne ina miaka mingapi?
100.
Eh?
100.
Kwa hiyo anaposema karne ya pili kabla ya Kristo, maana yake ni miaka mia ngapi kabla ya Kristo?
200.
Miaka mia ngapi?
200.
Miaka 200 kabla Kristo hajazaliwa, kakaanza haka kakijiji, kakaanza kama kakijiji, lakini kadiri kalivyoendelea, kadiri kalivyoendelea, kakaendelea, mwisho wa siku watu wakaongezeka, kama ilivyo Mbweni sasa imekuwa ni eneo zuri, eneo linalovutia watu, eneo ambalo sasa limejengeka, lakini bado lina kahistoria kakuona vijumba vya makuti, kakuona vijumba vya miti, kakuona vijumba vipo, lakini na magorofa, majumba mazuri yaliyojengwa Mbweni Dar es Salaam, Mbweni Beach, kijiji cha nini? Cha wavuvi. Ndivyo ilivyokuwa Kapernaumu. Ndivyo ilivyokuwa Kapernaumu. Yesu alizaliwa wapi? Watoto, Yesu alizaliwa wapi? Bethlehem, mji wa Daudi. Akakulia wapi?
Nazareti.
Akakulia wapi? Nazareti. Akaendelea kuishi pale, akaendelea kuishi pale. Kuna mtu akaanza kazi kama mtangulizi. Akaanza kazi kama mtangulizi. Huyu ni Yohana. Yohana akaanza kazi kama mtangulizi. Yohana alipoanza kazi, baadaye Yohana akaja akakamatwa. Yohana akaja akafanyaje? Akakamatwa na ufalme wa Herode. Herode aliyekuwa Mrumi akitawala. Hebu tusome katika ile sura ya 4 kitabu cha Mathayo aya ya 12 na 13. Wakati Yesu ameanza sasa, Yohana alishaanza kazi siku nyingi, amewatangazia watu toba, watu wamebatizwa wengi, viongozi kwa watu wa kawaida wameendelea kufanya kukubali mafundisho ya Yohana. Yohana akamkemea mfalme kwa makosa aliyokuwa ameyafanya, lakini mfalme hakufurahi. Siku zote wenye pesa, siku zote wenye mamlaka hawapendi kuambiwa ukweli. Lakini ashukuriwe Mungu. Mungu hutia roho ya unyenyekevu kwa wacha Mungu. Bwana asifiwe. Haijalishi ana pesa, haijalishi ana imani, haijalishi ana elimu kubwa, haijalishi ana mamlaka, anapofika katika swala la Mwenyezi Mungu, anapofika katika swala la mambo ya kiroho, anakuwa mnyenyekevu. Lakini Herode hakuwa mnyenyekevu. Na hivyo Yesu alipoona Yohana aliyotendwa, sura ya 4 12 13 inasemaje?
Mathayo 4 fungu lile la 12 mpaka 14. Anasema Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya.
Mpaka 13, twende. Kwa hiyo Yesu aliposikia Yohana amefungwa, Yesu akaanza safari kutoka mahali alipokuwa, kutoka huko Nazareti na sehemu nyingine alikokuwa, akaenda mpaka wapi?
Galilaya.
Alafu akatoka Nazareti,
akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu.
Akaja akakaa wapi?
Kapernaumu.
Akaja akakaa wapi?
Kapernaumu.
Kwa hiyo Yesu umesoma mpaka 13?
Ni ndo niko 13.
Malizia kama haijaisha 13.
Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu. Mji ulioko pwani.
Mji ulio wapi?
Pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali.
Kwa hiyo akakaa wapi? Kapernaumu. Kwa hiyo Yesu baada ya Yohana kuwa amefungwa, Yesu akaufanya Kapernaumu mji ulioanza kama kituo cha wavuvi, mji mdogo ambao sasa limekuwa jiji, akaufanya kuwa kituo cha kazi, akaufanya kuwa ni center ya mission, ni center. Anakwenda anafanya kazi kwingine, anarudi Kapernaumu. Anakwenda kwingine, anazunguka, anarudi wapi? Kapernaumu. Neno Kapernaumu, neno Kapernaumu maana yake ni jiji la faraja, the city of comfort, ni jiji la faraja.
Kwa hiyo Yesu akaishi katika jiji la nini? La faraja. Katika kitabu kimoja nakipenda, kitabu kimoja nakipenda kinaitwa Desire of Ages au nini? Tumaini la nini? La vizazi vyote. Ukurasa 252 anaeleza habari za mji huu, anasema kwa nini Yesu alifanya kitovu cha Injili, kitovu cha kazi, kitovu cha yani kwa nini aliweka makao yake pale? Anaeleza katika kitabu hicho, anasema ukurasa wa 252 anasema ulikuwa kwenye njia kuu itokayo Damascus, itokayo Dameski kwenda Yerusalemu, itokayo Dameski kwenda Yerusalemu, Misri na bahari ya Mediterania. Watu kutoka nchi mbalimbali walipita katika jiji hili, ni wengi walileta hapo, walilala hapo kwa mapumziko ya safari. Kwa hiyo kumbe Kapernaum ulikuwa ni kama hub, ulikuwa ni kama tunaweza kusemaje? Ulikuwa ni kama nisaidieni hapo. Ulikuwa kama yani ukitoka Kapernaum unaweza kwenda Yerusalemu kirahisi. Ukitoka Kapernaum unaweza kwenda Misri. Ukitoka Kapernaum unakwenda Dameski. Yaani ulikuwa ni kama katikati kwa namna fulani, karibu maeneo mengi ulikuwa unaweza kuyafikia kwa sababu ulikuwa ni kama katikati tuseme. Ulikuwa ni kama katikati. Ilikuwa ni kama the center of hub. Ilikuwa ni kama hub, ilikuwa ni kama katikati kiasi kwamba ni rahisi kwenda Yerusalemu, ni rahisi kwenda Dameski, ni rahisi kwenda Misri, ni rahisi kwenda katika miji mingine ya katika. Kwa hiyo Yesu akasema hapa kuna watu wengi wanatoka kwenye maeneo yale. Wakiwa wanaenda Dameski lazima walale wapi? Kapernaum. Wakiwa wanaenda Misri kutoka Dameski wanalala wapi? Kwa hiyo pale kulikuwa na watu wa kabila na mataifa mbalimbali, wanaweka kituo, wanalala pale siku mbili tatu nne, ili waweze tena kuendelea na nini? Kwa Yesu akafanya Kapernaum kuwa kitovu cha nini? Cha uinjilisti. Kitovu cha, wenzangu wanasema dawa, kitovu cha habari, utangazaji wa habari, kitovu cha habari ya kupeleka dawa ya Mwenyezi Mungu, sio dawa ya kumeza. Weka double A pale, dawa, usiseme dawa, dawa. Sije mkasema mwinjilisti alikuwa anasema dawa, dawa kiurahisi yani dawa. Ile da pale inakaa kingine ndio unasema wa. Usije ukaondoa ile a, utakuwa unamaanisha zile za kumeza. Kwa hiyo Yesu akafanya kuwa ni kituo, na lengo lake ni kuwapata watu waliolala pale, lakini pia watakaposikia zile habari wazichukue, wazipeleke, wazisambaze kwamba kuna mhubiri wa ajabu tumekutana naye. Wapi? Kapernaum. Anaendelea anaeleza katika kitabu hicho, anaeleza mahali hapo Yesu angekutana na watu wa mataifa mbalimbali na wenye hadhi tofauti tofauti, maskini kwa matajiri, wasomi kwa wasiosoma na kadhalika, na mafundisho yake wangeyachukua kwenda nchi mbalimbali na kaya tofauti. Kwa hiyo yangeenda katika mataifa mbalimbali kwa sababu ya kuwa wapi? Kapernaum. Wanafunzi watano wa Yesu walikuwa ni watu wa wapi? Wa Kapernaum. Akiwemo Yohana, akiwemo Petro, akiwemo Yakobo, akiwemo Andrea, akiwemo na Mathayo mtoza ushuru. Walikuwa ni watu wa wapi? Kapernaum. Kwa hiyo Kapernaum ulipendelewa sana. Wanafunzi kati ya tenashara, kati ya mitume 12, mitume watano wanatoka wapi? Kapernaum. Na Kapernaumu Yesu alifanya miujiza katika Luka sura ile ya ngapi? Ya 14. Sura ya 4 tafadhali. Sura ya 4. Yesu alifanya miujiza mingi wapi? Kapernaumu. Kapernaumu mji uliopendelewa. Kuanzia ile aya ya 31 anasemaje mpaka 39. Hapo tunapata miujiza miwili ambayo Yesu aliifanya. Alifanya muujiza kwa yule mkuu Alipokuwa akihubiri katika sinagogi akamponya mwenye pepo, lakini pia alimponya mama mkwe wa Simoni, Simoni ambaye alikuwa ni Farisayo Myahudi, akamponya. 31 anasemaje? Twende.
Luka 4:31 anasema, akashuka mpaka Kapernaumu.
Anasemaje? Yesu akashuka mpaka wapi?
Kapernaumu, mji wa Galilaya.
Aha. Mji wa wapi?
Wa Galilaya.
Alafu
Akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
akawa akiendelea kuwafundisha siku ya Sabato kama leo. Aha.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake,
Ndio. Walishangaa kwa mafundisho.
kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Ndio. Kwa kuwa neno lake lilikuwa na nini?
Na uwezo.
Na uwezo na nguvu na mamlaka. Linagusa, linatikisa mioyo, yani linafanya moyo uonekane kwamba umepungukiwa kitu. Linauvuta moyo uendelee kusikiliza. Kwa hiyo Yesu kuchagua Kapernaumu pale ilikuwa ni kwa sababu ya kuteka usikivu wa wote wanaolala pale, ya wote wanaopumzika pale, ili watakapoondoka waondoke na neno la nani? Na Yesu. Endelea.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu.
Aha. Aliposikia mafundisho na mamlaka ya Yesu akalia
Kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
Aha. Anasemaje? Acha. Aha.
Umekuja kutuangamiza?
Ndio.
Na kujua unani mtakatifu wa Mungu.
Aha. Aha.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke.
Akasemaje? Ndio. Aha.
Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka, asimdhuru neno.
Aha. Ndio. Kwa hiyo tunaona Yesu anafanya muujiza wapi? Kapernaumu.
Kapernaumu.
38.
Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni.
Akiwa bado Kapernaumu, akatoka kwenye nyumba ya ibada ambayo Wayahudi walikuwa wakiifanyia ibada. Yesu alipopewa nafasi ya kuhubiri, Yesu alipopewa nafasi ya kuambia habari njema za Mungu katika mji wa Kapernaumu, yule pepo akashindwa kuvumilia. Mamlaka ya Kristo ilikuwa ni kubwa, akalia na Yesu alimkemea akatoka. Alipotoka katika nyumba ya ibada, kama tutakavyomaliza hapa, akaenda katika nyumba ya Farisayo aitwaye Simoni. Alipofika katika ile nyumba, nini kilitokea?
Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake.
Aha. Aha. Aha.
Akasimama karibu naye.
Kumbuka wameshashuhudia kwa macho yao wakiwa katika sinagogi wakati anahubiri yule pepo alivyotoka. Kwa hiyo alipotoka, alipoona Simoni akamkaribisha Yesu, akaenda na lengo pia ilikuwa ni kumwomba ili amponye mama mkwe, maana amekuwa hawezi siku nyingi. Twende.
Anasema, naye akaikemea ile homa, ikamwacha.
Aha. Aha. Aha.
Mara hiyo akaondoka akawatumikia.
Ndiyo. Kwa hiyo tunaona Yesu anafanya miujiza wapi?
Kapernaum.
Kapernaumu. Katika Luka sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 9. Miujiza aliyoifanya Yesu Kapernaumu ilikuwa ni mingi zaidi tu ya mahubiri. Yesu alifanya miujiza. Luka sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 9 kwa haraka.
Luka sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 9.
Ndiyo.
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu.
Aha. Aliingia wapi?
Kapernaumu.
Aha.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Ndiyo. Kumbuka hao maakida walikuwa sio Wayahudi.
Ndiyo.
Huyu ni mkuu wa maaskari.
Ndiyo.
Huyu alikuwa ni Mrumi. Alikuwa na mtu hawezi ndani mwake. Mtumishi wake alikuwa anaumwa karibu na kufa.
Naye ni mtu aliyempenda sana.
Aha.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi.
Ndiyo. Kwa hiyo yule mtumwa alikuwa ni mtumwa mpendwa sana kwa askari huyu. Aliposikia habari za Yesu, huyu akida wa Kirumi akapeleka habari kwa viongozi wa Kiyahudi kuhusu habari ya huyu mtumishi wake, akiomba usaidizi wa hawa viongozi wamwombe Yesu akamponye yule mtumishi. Na mwisho wa siku, kwa sababu amesikia miujiza mingi, huyu akida alikuwa mcha Mungu japo hakuwa Myahudi. Twende.
Ndiyo. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu.
Aha. Kwa hiyo tunaona kwamba Wayahudi walipopewa habari zile, wakachukua wakaenda wakamwambia Yesu.
Sio Myahudi, lakini analipenda nini?
Analipenda taifa letu.
Unajua ni kwa sababu gani? Huyu akida alijitoa akawajengea.
Ndiyo.
Akawajengea nini?
Sinagogi.
Sinagogi lile ambamo Yesu alikwenda kuhubiri akamponya mtu na pepo mchafu. Lilijengwa na asiye nani?
Asiye Myahudi.
Myahudi. Huyu ni akida ambaye alimcha Mungu huyu wa Wayahudi, japo hakujichanganya nao. Unajua wapo wacha Mungu wengi ambao hamhudhurii nao hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wako wengi wanaoitafuta njia, walioagizwa kutafuta njia, lakini hawachangamani nanyi hapa. Lakini kama huyu akida ambavyo alikuwa na mcha Mungu, aliposikia habari za Yesu akatuma ujumbe. Akatuma ujumbe. Akawatuma viongozi. Na viongozi inawezekana ili waonekane siku kwamba wao sasa ni waheshimiwa, wanasogea kwa Yesu, wanajisogeza kwa Yesu na kumwambia. Wao inawezekana wameomba halijatokea, maana sidhani kama yule aliyowajengea nyumba ya ibada hakuwaambia habari za mgonjwa wake. Wamekwenda kuomba lakini hakuna kilichotokea. Sasa wanasikia yupo ambaye ametenda muujiza katika sinagogi ambalo huyu Mrumi amelijenga. Sasa wanajipendekeza kwa Yesu. Mwingine anataka sasa yeye aonekane kama ndio yuko karibu sana na Yesu. Anakwenda anamwambia Yesu, tafadhali, tafadhali Yesu, huyu mtu sio Myahudi lakini analipenda nini? Taifa letu. Twende.
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Alafu akamwambia Yesu, huyu anastahili. Yaani wao wamekuwa wanachagua, wao ndio wanaangalia eti huyu anafanyaje? Hebu rudia hapo nyuma kidogo hayo maneno yao usikie.
Anastahili. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili.
Ehe. Maana yake nini? Yule aliyetolewa pepo kule hakustahili. Hapa wanaongeza ili pia baadaye wakajipendekeze kwa huyu Mrumi. Unajua mimi ndio nilijitahidi sana kumleta Yesu. Kuna watu wa namna hii wanafikiria maokoto tu, ili watakapojipendekeza kule, asante sana kwa kumleta Yesu, chukua basi na nauli hii hapa 100,000. Umetumia lugha nzuri daktari. Nimekupambania mpaka Yesu kufika hapa. Anabaki tu kusema si nipe sasa kidogo. Anatafuta lugha kama hajasikia ile lugha ya fedha kwamba atapata kitu kidogo. Anatafuta namna, anatafuta lugha ya kuonesha kwamba yeye amefanya kazi zaidi kuliko nani wengine. Wakati Yesu alimuona hata kabla hajalijenga hilo sinagogi, Yesu alijua kwamba kuna akida, kuna Mrumi kule nje. Wako watu wema wanaitafuta njia ya Mungu kila siku na wanaitafuta kwa bidii zote, lakini wewe uliyepewa macho ya kuiona njia, wewe uliyepewa kitabu kinachokuongoza katika njia, watu wameambiwa tafuteni, mcheni Mwenyezi Mungu, lakini tafuteni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu, tafuteni njia. Halafu wewe unajua kwamba njia iko wapi ya kunifikisha wapi? Mbinguni. Umefanya hatua gani ya kuwasaidia? Tulipoimba beti ile la mwisho, sijui kama ulitafakari. Kazi hiyo nafanyaje? Kazi hiyo nafanyaje? Nataka kazi hiyo ya kufanyaje? Kuwaleta watu katika nini? Njia ambayo ni nani? Yesu. Tunapomaliza mwaka huu wa Gregori, umeleta wangapi kwa Yesu? Umewapambania wangapi kuja kwa Yesu? Basi kama hao Wayahudi wanavyompambania huyu akida, japo walikuwa wanampambania kwa sababu ya maslahi, maana walikuwa ndio viongozi wanaochukua sadaka na vyote vilivyotolewa pale. Je, wewe umewapambania wangapi kwa ajili ya kuja kwa Yesu? Hao wanaoitafuta njia, ambao wanaabudu, ambao wanatafuta ukweli kwa bidii zote kila siku, umewapambania wangapi waje kwa Yesu? Yesu aliye njia. Yesu aliye njia. Kazi hiyo naitaka. Leo nimesikia nini? Wito. Je, mimi mwenyewe nimejipambania? Mimi mwenyewe nimejipambania Jileta kwa Kristo, huyu aliye njia, kweli na nini na uzima. Nimejipambania kumtafuta huyu aliye kweli na uzima. Kumbuka Kapernaumu ni jiji lenye nini? Lenye faraja, the seat of comfort. Umekuwa faraja kwa watu kwa namna gani? Wewe ndiye Kapernaumu. Wewe ndiye Kapernaumu. Yesu ameweka makao katikati kwako, kushoto na kulia, mbele na nyuma. Pale unapoishi wanatakiwa wasikie habari za nani? Za Yesu. Yesu ameweka kituo mahali hapa kwa sababu kuna mtu mbele yako, kuna mtu kuliani kwako, kushotoni kwako, hajasikia habari hizi, anatakiwa azisikie. Wewe Kapernaumu umepeleka hiyo habari, umeipeleka. Pamoja na kwamba Yesu amechukua wanafunzi watano katika jiji lile, wanabaki tu kujitai na kusema mengi kwamba unajua yule anayezunguka zunguka anaponya watu, aliyekemea pepo pale katika mji huu, amemchukua kijana wa fulani, amemchukua kijana wa fulani, na yule mtu wa TRA, yule msumbufu mtoza ushuru, yule aliitwa Levi, yule aliitwa Lawi, yule Mathayo, yule aliyekukamata na kodi, unakumbuka alikukamata akupeleka ndani, alishaacha mambo ya kodi, anawaita watu waende kwa nani?
Kwa Yesu.
Kapernaumu anajidai. Kapernaumu wanapenda sifa. Kapernaumu wanapenda kusaidiwa. Kama viongozi hawa wa dini wanamshawishi Yesu, huyu Yesu anastahili, anastahili kabisa Yesu. Maana yake hata waoni haja ya yule aliyeponywa kule kwenye sinagogi. Huyu Yesu anastahili kuliko hata wa siku ile. Maana wa siku ile ni maskini kapuku, hata sadaka anatoaga senti mbili mbili. Lakini huyu, yani nikimtembelea tu kwenda kumwambia Shabati Shalom, naondoka na kibunda Yesu. Yani utakapofanya hapa, utakapofanya leo, siku nikirudi nikamsimulia nilivyompambania, nitapata Range Rover. Nitapata Range. Yani wanafanya kazi kwa maslahi binafsi. Mara kadhaa tunaweza kuwa tunafanya kazi kwa maslahi binafsi, tena ya kimwili. Tena ya nini? Ya kimwili. Je, hata mimi mwenyewe basi nimejipambania kuwa karibu na Kristo? Umemaliza? Maliza.
Kwa hiyo fungu la 6 nasema, basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumba yake. Yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana.
Sasa sikia. Hawa wapambaniaji hawa wajanja. Hawa wapambaniaji hawa wajanja walipoona Yesu sasa anaongoza, kimbia mwambie akida, kimbia mwambie akida Yesu anakuja, aweke mambo vizuri vizuri. Mwambie fulani amekutuma. Ka. Wanatanguliza ujumbe, niko nakuja na Yesu. Niko naye. Niko naye. Kama kulikuwa na namna ya kuchukua hata selfie wakati wanatembea, zikana alichukua selfie akaituma kwanza ili ahakikishe, unaona nakuja naye.
Kwa hiyo akida anasema nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako.
Kwa hiyo akida alipopata taarifa kwamba huyu Yesu amekubali kuja, akajipima akasema, mimi Myahudi, mimi Mrumi, halafu najua taratibu za nani? Za Wayahudi. Amekubali kuja, hata sistahili. Nimesikia habari zake, huyu sio wa kawaida. Naye akatuma mjumbe akamwambia, nenda mwambie Yesu, yaani mimi sistahili wewe uingie kwangu, kwa sababu anajiona mdhambi. Lakini wale wanaojiona watakatifu wanampambania akida, wako Bennett na Yesu, wao ni watakatifu. Hawajipambanii hata nafsi zao na familia zao. Badala yake wanapambania pesa na maokoto kwa ajili ya yule akida.
Anasemaje akida? Mimi sistahili.
Lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Ndiyo. Kwa hiyo akida anasema wala hata Yesu usije, ninaamini, yani ukitamka neno litafanyika. Mpaka 9.
Aya 9 anasema aliposikia hayo alimstaajabia.
Yesu aliposikia haya akafanyaje?
Akastaajabu.
Akafanyaje?
Akastaajabu.
Akafanyaje?
Akastaajabu.
Watu walio karibu naye hawajaonesha imani kama ya nani?
Kama ya akida.
Yaani hata wangesema sasa Yesu tunakwenda kwa akida, lakini unaweza tu ukasema neno familia yangu ikafanyaje? Unaweza tu ukasema neno ukoo wangu ukafanyaje? Unaweza tu ukasema neno kwa ajili ya familia. Hawakumbuki hayo, wanampambania akida. Akida akaonesha imani kwamba Yesu uliye njia, kweli na uzima, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu.
Akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema,
Yaani Yesu alipokuwa akitembea na wale wanaompambania akida sasa wamekuwa ndio viongozi wa kutangulia njia. Tupiteni shortcut iko hapa. Yesu akasimama akageuka. Wao kwa sababu na haraka zao inawezekana hata walipitiliza hatua kadhaa hivyo, wakati Yesu amegeuka akawapa mgongo. Angalia Yesu asikupe mgongo. Angalia Yesu asikupe nini?
Mgongo.
Kwa sababu wewe unapambania maslahi ya kidunia kila siku. Unasahau kujipambania, unasahau kuwaeleza wanaotafuta njia, unasahau kuwaambia watu kile unachokiamini. Unajua dunia imefika pabaya. Imefika pabaya ukiangalia matukio yanayoendelea leo ulimwenguni. Lakini tunapambania ya kweli. Hatuyasemi. Hatuyasemi. Yatakapokuja kutimia tutakuja kusema haya tuliyajua. Alafu watu watakwambia sasa kama ulijua mbona hukutuambia? Tutakuaminije? Sio kwamba umesubiri tu yatimie. Unajua, sikia kwenye Testimony ya 9 ukurasa wa 11 inaeleza habari za Marekani kupigwa ile September 11 mwaka 2001. Septemba ni namba ngapi? Septemba ni mwezi wa ngapi?
9.
Septemba 11. Wamarekani wanaanziaga na mwezi, wanaandika tarehe. Septemba maana yake ni 9 stroke 11. Kitabu chenyewe ni volume ya 9 ukurasa wa ngapi? Hivi umeelewa ninachokisisitiza? Umeelewa nini? Kwamba tarehe 9, tarehe 11 mwezi wa 9, wenzetu wanaanziaga mwezi wa 9 tarehe 11. Kitabu kilichoandikwa miaka zaidi ya 100, Testimony ya ngapi? Ya 9, kuanzia ukurasa wa ngapi? Wa 11. Yameandikwa haya jinsi Marekani itakavyopigwa na itakavyopigwa majengo yale ambayo watu hawa walijidai nayo, wakasema hayataungua na moto na wakapata kiburi, lakini naliyaona katika usiku yalipopigwa yaliungua kama mabua, hata vyombo vya zimamoto vilishindwa kuyazima haya. Je, hayakutokea? Yaliandikwa miaka 100 iliyopita. Unajua Biblia wa Thesalonike inasema, mtume anasema kwamba, Mtume Paulo anasema, kwa Yesu anasema kwamba siku ya kuja mwana wa Adamu ni kama nini? Kama mwivi. Sawa? Lakini Mtume Paulo anasema siku ya kuja Bwana kwa wacha Mungu haiji kama nini? Kwa sababu gani? Yesu amekwisha kusema. Yamekwisha kusema yote. Katika Wathesalonike Mtume Paulo anasema hauji mwisho isipokuwa amefunuliwa mtu wa nini? Wa kuasi. Na yameanza kujifunua pole pole. Si nimesikia juzi juzi hapa. Wabarikiwe. Mmenielewa, simalizi. Wabarikiwe. Hata kutoka ndani moto umefukuta. Hata kutoka ndani moto umefanyaje? Na bado yataendelea kujifunua. Halafu watu wa Mungu tunaimba kazi hiyo nataka kufanya leo nimesikia wito. Umesikia wito? Kweli umesikia wito?
Waletwe wakati wewe hata njia hujaiona. Maana neno la Mungu ni nini? Ni taa ya nini? Ya miguu yangu na mwanga wa nini? Njia hujaiona. Lakini kuna watu wanatafuta njia usiku na mchana. Wewe ndiye umepewa jukumu la kuwainua waletwe kwa nani? Kwa Yesu njia. Ni wapi ulipoanguka? Ni wapi ulipopungua? Dunia inakwenda kasi. Dunia inakwenda nini? Kasi. Hivyo najua tunakoenda. Unajua kuna wakati nilikuwa nasoma habari za kwamba Ufunuo 13 ile aya ngapi ile? 16, 10 na ngapi inasema kwamba hakuna kununua wala kufanyaje? Nikawa nasema hawa hawajui, hawa hawajui. Na hela zangu benki nenda nazichota zote na kaa nazo. Halafu wakinizuia tu kununua kwa sababu siwezi kwenda benki na kwenda nanunua. Ndugu yangu sio hivyo, shetani mjanja. Kuna mpango unakuja. Nikuibia siri kidogo japo sio somo la leo. Ngoja nikuibie. Yaani kama unasinzia sasa amka. Wewe Kapernaumu amka. Amka. Kuna kitu kinaitwa CBDC. Central Bank Digital Currency. Tena niliposikia hata hapa kwetu nikashangaa. Nikasema, ha! Yanakwenda kasi hivi. Hivi yatakapotimia si ndio tulijua, lakini hatukujua kama yatatimia hivi. Kuna matumizi ya pesa isiyokuwa ya mfukoni. Inaitwa pesa nini? Pesa nini? Mtandao. Pesa nini?
Mtandao.
Na watu wanaoitwa wa mpango mpya wa ulimwengu. Si mmenielewa nikisema hicho Kiswahili? Ehe, daktari ananisaidia Kiingereza, New World Order. Wanasema kuna mambo makubwa matatu yatakayosaidia kuweza kufanikisha mipango yao. 3 tools of New World Order. Moja, mmenielewa? Matumizi ya simu. Mbili, digital ID. Tatu, nani amalizie? Mimi hapa digital currency. Kama mwezi mmoja uliopita nilishangaa sana. Nikamsikia Rais Ruto anasema tunakwenda kuingia katika digital ID. Yaani utakuwa ukifika mahali fulani hivi unalitazama yako humu, tafuta tu YouTube uingie humu digital ID in Kenya. Akasema tunaanza mwezi unaokuja, kuanzia mwezi huu. Kwamba utafika mahali utalitazama tu lidude fulani hivi litamulika macho yako. Unajua kile cheusi pale jichoni pale tunatofautiana kama ilivyo nini? Fingerprint, kama lilivyo dole. Tunatofautiana. Utafika mahali hutatembea na kitambulisho chochote. Utafika mahali kuna machombo kama hayo utalitazama hivi linaleta information zako zote. Mariamu Kihaule yuko wapi? Alizaliwa wapi? Yuko wapi? Wapi? Maana ulishaandikishwa. Na sisi nikasikia sikia kidogo wanasema kwamba hatutaki kuwa na mavitambulisho mengi, inabidi tu tutumie kitambulisho kimoja. Inawezekana ndiyo njia. Lakini wenzetu wameshapiga hatua. Tutafika mahali hatutakuwa na nini? Na vitambulisho. Maana mambo yote yatakuwa nini? Mtandao. Na ili upate hayo yote lazima ukubaliane na mambo ya yule jamaa. Mpinga Kristo. Kapernaumu Yesu amefanya miujiza, lakini wewe unatafuta maokoto. Wewe unatafuta kupambania mtu kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya maslahi ya kibinadamu. Hujipambanii kwa ajili ya maslahi yako na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu. Digital ID. Ingia tu kwenye YouTube andika Kenya Digital ID. Simu, no, ile ya tatu sio digital currency, nimefupisha, nimeweka kaliko ndani, ni account, bank account. Ndani ya bank account ndio kuna hiyo digital nini? Digital currency. Sawa? Kwa hiyo kwenye hivi vitatu, simu, digital ID na bank account zitafanyaje kazi? Nakupa tu kwa ufupi. Hayo ni mambo mazito sana ya kiunabii. Tena yanapigwa vita. Inawezekana nisije hapa, lakini nayasema.
Digital ID nimeshasema kidogo, yanachukua yani taarifa zako zote zitachukuliwa, zitakuwa huko. Hutahitajika kutembea na kitambulisho mpaka hospitali. Ukifika wewe tu, aidha sijui ni kitu gani kitu gani, unatambulika kwamba huyu ni fulani. Ndio tunakokwenda. Hata masuala ya passport hakutakuwa na kutembea na passport. Si unajua sasa hivi huwezi, kuna nchi baadhi huwezi kwenda bila kuwa umewekwa kile kisindano. Si mmenielewa? Nani hajanielewa? Hicho hicho. Hicho hicho. Kwa hiyo tunakokwenda hatutakuwa na fedha za makaratasi. Hata nikamsikia mtu mmoja, kiongozi mkubwa tu, akieleza habari, mlikuwa mnalalamika habari za tozo. Ni kweli tozo serikali imeondoa kwenye kutuma miamala, lakini ukienda tu kuichomoa, unakatwa. Ni kweli si kweli? Kwa nini? Tunawa encourage watu, tunawatia moyo watu wazitumie pesa tu kimnini, kimtandao, kwa sababu tunakokwenda tutakuwa na fedha za kimtandao. Unajua kuprint print, samahani, sema kuna hela unataka kushika. Unajua kuprint print hizi pesa tunatumia gharama kubwa, lakini tunakokwenda hatutakuwa na haya mapesa ya nini, ya mfukoni. Wewe tu kwa mfano umekwenda kwa Mariam Kibuga, amekuuzia boga moja, unaingia kwenye simu, unatumia simu, unaingia kwenye akaunti yako, unatoa pesa kwenye akaunti yako, unamlipa. Ina ka message kanatumbukia wapi? Kwenye simu yake. Na yeye akitaka kuitumia, anaenda kununua kitenge au ka open shoes, namba yako iko wapi? Anakutumia. Yani itakuwa ni mwendo wa nini? Wa hivyo tu, ni simu na yani una access katika mazingira haya. Sawa? Kwa hiyo fedha hizi hatutaendelea kuwa nazo. Na kitakachotokea ni nini? Si mnakumbuka wakati fulani hivi tuliambiwa ambaye hajasajili na nini line yake kwa namba za NIDA zitafanyaje namba yake? Si zilifungwa. Kwa hiyo utafika wakati sasa hata fedha tutakuambiwa kwenda kuupdate mambo yetu kule wapi? Bank. Tutakwenda kule kwa ajili ya ku-update. Sasa kwenye ku-update hapo ndo mambo ya jamaa yako pale. Kama utakubaliana nayo, maana yake utaweza kuzitumia digital nini? Currency. Kama utakataa, ndio ule muda mtumishi wa Mungu anasema tokeni wapi?
Tokeni mijini.
Mkafanyeje? Mkaishi nje ya miji. Ngoja nikwambie test moja iliyofanyika. Sio kama unajua. Hello.
Yes.
Umechoka? Test moja iliyofanyika ulimwengu mzima. Kale kajamaa kalipokuja, tukawa tunaziba midomo yote. Kale kajamaa kalipokuja. Si mnanielewa? Hebu niambie sheria hizo mjini na kule kijijini kwa Nkoma, sijui kijiji cha wapi kule. Masharti yaliyokuwa hapa ni sawa na kule? Ndio maana tunaambiwa tujiandae baadaye mazingira yakiwa ndivyo sivyo tufanyeje? Utalima, utachimba kisima, DAWASCO hawapo kule. Utakunywa maji kutoka kwenye kisima chako. Utakwenda utakula muhindi wako kama ule. Mboga utakwenda uchume uliopanda mwenyewe. Maana hapa mjini kila kitu wapi? Kila kitu wapi? Kwa hiyo wewe Kapernaumu uliyependelewa kujua ukweli, Yesu ameweka makao moyoni mwako. Kapernaumu na miujiza inafanyika, lakini wapi taarifa? Na ukitoa taarifa kuna maslahi ya wapi? Ya mfukoni. Je, umekubali kazi? Umesikia wito? Mungu natusaidie. Mungu afanyeje? Atusaidie. Kuna gazeti moja linaitwa The Wall Street Journal likaandika hivi: hawa jamaa waliochokoza pale Mashariki ya Kati, si mmenielewa? Hawa jamaa waliochokoza pale Mashariki ya Kati, hawa wanaoitwa Hamas, hilo gazeti linaeleza, linasema walipata wapi fedha ya kuwasaidia kufanya mambo waliyofanya? Walifanya biashara kwa njia ya cryptocurrency. Unajua cryptocurrency haziwi controlled na benki yoyote ya serikali. Haziwi controlled na benki yoyote ya serikali. Kwa hiyo inapokuja ile CBDC, Central Bank Digital Currency, itahakikisha hakuna biashara inayofanyika bila.
Kuwa monitored, bila kuchunguzwa, bila kuangaliwa na hii CBDC. Sasa hivi crypto haziangaliwi na hapa kuna watu inawezekana ni mabilionea lakini hawajulikani na nchi. Akitaka tu fedha zake fulani hivi anachota kidogo kule analeta kwenye benki, ndio wanaziona kwamba kumbe fulani ana bilioni 2. Kumbe kule ana trilioni 5 kwenye zile cryptos. Nafikiri mnanielewa naposema cryptos. Zile biashara za kimtandao zile. Zile haziko kwenye kuwa controlled na serikali yoyote. Hata Marekani nilikuwa nasoma walikuwa wamewashtaki watu wa nani hii maarufu kabisa inaitwaje? Inaitwaje ile? Inaonyesha humo hamchezi hizo vitu. Nikikumbuka nitawaambia. Walikuwa wamewashtaki kwa sababu wao si hawa monitored. Lakini wakashinda mahakamani wale jamaa wa crypto. Lakini tunakokwenda watashindwa, na wakishashindwa sheria zitatungwa za kwamba mambo yao yote yawe controlled na benki kuu za nchi, Central Bank. Ndio sasa matumizi ya CBDC kwamba kila transaction lazima iwe monitored. Na tunakokwenda COP ya mwaka jana, kile kikao cha habari za mazingira cha mwaka jana kilichofanyika Misri, kuna mtu alikifuatilia? Wale jamaa walitengeneza amri 10, walikwenda Sinai wakimuigiza Mungu. Amri 10 za nini? Za mazingira. Wakaenda Sinai eti wanatengeneza amri 10 za nini? Za mazingira. Ingia tu kwenye ingia mtandaoni uangalie 10 Commandments of Climate Change. Ingia. Hizi simu jamani, sio tu kuangalia watu fulani hivi wanaobinuka binuka. Kuna mambo mengi humu yamewekwa. Yamewekwa. Na majuzi hapa. Majuzi hapa. Majuzi hapa imefanyika wapi? Dubai. Dubai imefanyika wapi? Dubai. Wanataka kuwe na siku ya kupumzika, sabato ya mazingira. Na mnajua ulimwengu ukisema sabato ya sabato unamaanisha nini? Jumapili inalazimishwa kwamba haya majanga tunayoyapata, Mungu amekasirika kwa sababu hatupumziki kuitunza sabato yake. Na mnajua nani anayelipeleka hili jambo, sabato ya mazingira. Mwisho wa siku, kwa hiyo serikali zitakubali kufanya mambo haya kama yalivyotabiriwa. Yataanzia wapi? Marekani. Kiranja wa dunia atakapoanza. Na mwisho wa siku Kapernaumu yupo tu anaangalia miujiza, anapambania maokoto, kuwatafuta watu watakaompa nini. Haimaanishi tusitafute, tutafute, lakini tukiendelea kuwaambia watu habari za nani? Za Yesu. Ndicho ambacho Yesu alikusudia kukaa wapi? Kapernaumu. Sasa Yesu amekaa Kapernaumu, kila siku anakuleta hapa, twenenda Zayuni. Unaenda Zayuni, unaenda Zanzibar. Mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni ni maskani ya. Tena ukiimba utafikiri mbingu zinashuka wakati huo. Sauti yenyewe ya kutoa nyoka pangoni. Kapernaumu kwa miujiza yote hii. Sikia sasa maajabu ya Kapernaumu tafadhali, Mathayo 17. Maajabu ya Kapernaumu, walimtoza Yesu. Walimtoza Yesu nini? Kodi. 17:24.
Mathayo 17 aya ile ya 24. Neno linasema.
Nasemaje?
Ninasoma. Hata walipofika Kapernaumu.
Hata walipofika wapi?
Kapernaumu.
Hata walipofika wapi?
Kapernaumu. Wale watozao nusu shekeli.
Wale watozao ushuru, watozao kodi ya kichwa, Wakamfuata, waliona, unajua kwenye kundi la Yesu kulikuwa na, yaani kila mmoja alikuwa na sifa yake.
walimwendea Petro.
Petro alikuwa ni yule sanguine aliyepitiliza. Akifika mahali lazima atambulikane yeye yuko karibu na nani? Yeye ndiye miongoni mwa nani? Mwanafunzi wa Yesu. Kuna watu wakifika mahali wanataka wajulikane wao wako karibu sana na huyo mheshimiwa aliyekuja. Kwa hiyo akaona wakumuuliza, ni yule pale sanguine yule. Kwanza atakupiga na kichekesho fulani. Wakamuulizaje?
Wakalimwendea Petro akasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
Hebu rudia vizuri. Mwalimu wenu
Mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
Aha.
Akasema, hutoa.
Eh. Akasema ufanyaje?
Hutoa.
Ukiendelea hapo Yesu anamuuliza Petro, si unaona kwamba watu wa dunia wanawatoza ushuru wasio watoto wao, lakini wana wao ni nani? Ni mahuru. Maana yake wana wao sio watoa ushuru. Wanaobana ushuru ni watu wengine kabisa, lakini wao pamoja na utajiri walio nao hawatoi kodi. Kwa hiyo Kapernaumu, Marko 9, Kapernaumu walimtoza Yesu nini?
Kodi.
Kodi.
Marko 9.
Pamoja na miujiza, pamoja na mafundisho, pamoja na kwamba akida alitendewa muujiza, lakini watoza ushuru hawakumwacha Yesu. Marko 9 aya 33 na 34.
Marko 9:33 34.
Waliotembea na Yesu karibu, wao walifanyaje?
Wakafika Kapernaumu.
Hao wanafunzi wakafika wapi?
Kapernaumu.
Aha.
Hata alipokuwamo nyumbani akawauliza, mlishindania nini njiani?
Akawauliza. Yesu anakuuliza mchana wa leo. Yesu anakuuliza mchana wa leo, unashindania nini? Unashindania nini? Watu wa Kibamba Kati mnashindania nini? Wewe mwanakwaya mnashindania nini kwenye kwaya? Wewe kijana unashindania nini katika habari za vijana? Wewe mwanabaraza, kuna jambo gani mnashindania? Je, ni kwa ajili ya Bwana au kwa ajili ya utukufu wenu? Ni heri kama beti la mwisho linalotuambia kwamba kazi hiyo nataka kuifanya. Shindania kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Shindania kujiweka karibu na nani? Na Yesu aliye njia, kweli na nini? Uzima. Waoneshe watu njia, kwamba njia mnayoitafuta kila siku, kila wakati iko hapa. Ifuateni. Ifuateni. Maana kuna onyo katika Luka 10 aya 15, Kapernaumu utatupwa. 10:15 Luka, utatupwa.
Luka 10:15. Luka 10 fungu lile la 15 linasema,
10:15. Inasemaje?
nawe Kapernaumu, Kapernaumu,
Nawe nani? Baada ya miujiza yote, baada ya mafundisho yote, baada ya maombi yote, baada ya kukaa miaka miaka mahali pale muda mrefu, mpaka Yesu anakwenda nje, anarudi pale, anafanya miujiza, anarudi pale, anahubiri, anarudi pale, amechukua wanafunzi mitume watano kati ya 12, yuko pale, wanajidai katika yote, lakini Kapernaumu,
Je, utakuzwa hata mbinguni?
Utakuzwa hata mbinguni?
Utashushwa hata kuzimu.
Umekuzwa, umepewa nafasi, umepewa nafasi ya mwaka huu wa Gregori. Je, utainuliwa au utaendelea na mambo yako ya kupambania ya dunia? Umepewa kuwa kituo cha uinjilisti ndani ya maisha yako, mahali unapoishi. Je, watu wanamjua Mungu unayemwabudu? Watu wanapotafuta njia, kazi kweli umeikubali? Leo umesikia wito? Leo umesikia wito? Je, leo umesikia wito? Yesu anakuita katika Mathayo 11 aya 28.
Mathayo 11 aya ile ya 28.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, njooni kwangu.
Linasemaje? Yesu anasema njooni nini?
Njooni kwangu.
Njooni nini?
Kwangu.
Wewe Kapernaumu, Yesu anakuita leo. Kapernaumu ni wewe, ni mimi. Nilianza kama kijiji cha wavuvi, nilianza kama mtu wa kawaida, nilipokuwa nikawa jiji, jiji la matumaini, lakini matumaini ya kuwaleta watu kwa Yesu yamepotea, yamekuwa ni matumaini ya kujifurahisha mwenyewe. Yesu anakuita leo, anasema, anasemaje?
Njooni kwangu, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
nami nitawapumzisha.
Ni mzigo gani uliokulemea? Ni mzigo gani uliokulemea? Tunapoimba wimbo wa mwisho 108, tafakari maishani mwako. Ni mzigo gani uliokulemea wewe Kapernaumu? Maana mambo yanakwenda mbio. Tumekabidhiwa nuru ya kweli Kuonya ulimwengu, kuuambia ulimwengu kuna sheria za Jumapili zinakuja. Masuala ya ushoga sasa yanatamkwa mpaka na viongozi wasiotarajiwa. Hii ni sehemu ya kuwafunua watu wa Mungu, kuwaamusha. Amka ewe usinziaye, ewe nchi, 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 lisikie neno la Mungu. Tuwaamshe watu wanaotafuta njia, tuwaambie usiweke matumaini katika viongozi, usiweke matumaini, bali weka matumaini katika Kristo, weka matumaini katika neno. Maana hata wale waliompeleka kwa akida walipambania mambo yao ya kimwili. Na hivyo katika mchana wa leo tunapoimba wimbo huu, tafakari vizuri. Tumesikia mbiu. Je, umesikia? Kama umesikia simama juu tunapoimba. Je, umesikia mbiu? Tumesikia mbiu. Je, umesikia mbiu? Na kama umesikia, uko tayari, uko tayari kuanza na Bwana, uko tayari kumpambania Bwana, uko tayari kumweleza jirani, kumweleza mtu ambaye anatafuta njia, anatafuta njia, anaitafuta njia wakati ulimwengu umepotea. Kwa hiyo ulimwengu unapoelekea katika habari za kufunga historia. Sikia jambo hili. Unajua Yesu aliposema katika ile Mathayo sura ya 24 kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali pasipotakiwa, aliye shambani na afanyeje? Asirudi. Aliye mjini atoke mjini aende wapi? Kwa hiyo wakati Tito, Jenerali Tito wa Kirumi amekuja na majeshi, amekuja na majeshi mpaka Yerusalemu, akauzunguka Yerusalemu, akauzunguka Yerusalemu, halafu akatulia kidogo. Watu wakajua kule ndani kwamba tumetekwa, tumezungukwa na majeshi ya Rumi. Halafu majeshi yakaondoka. Wanafunzi wa Yesu na wengine waliomsikiliza Yesu akihubiri hili fundisho katika Mathayo 24, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama, aliye mjini na atoke. Tunaelekea kipindi hicho mpendwa, wakati dunia inaposimama kinyume na cha wale waliosimama katika kweli ya Mungu, wewe utakuwa wapi? Wayahudi walipoona vile majeshi yameondoka, wakasema kumbe wameondoka, tuendelee kuponda raha ndani ya Yerusalemu. Na viongozi wa dini wakawahakikishia hata watakapokuja tutakwenda katika hekalu ambapo Mungu yumo. Kumbuka, kumbe bila kujua Mungu alishawaacha. Walipokuja majeshi kwa mara ya pili, wanafunzi walishatoka, wengi waliosikiliza na kufuata maneno ya Yesu wametoka. Halafu majeshi yalipokuja yaliua, yalichinja. Ukisoma kitabu hicho nilichokisoma Desire of Ages, katika habari ya anguko la Yerusalemu, anasema hekalu lilijaa damu, damu zikachuruzika kama kwenye mto. Walichinjwa maelfu, walichinjwa wengi. Dunia inapoelekea mwisho, Mungu hawezi kuacha kukupa taarifa. Maamuzi yako, maamuzi yako. Tunaona mambo yanakuja tu kidogo kama kushtua. Oh, wabarikiwe wa ndoa za jinsia moja. Hey, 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 hey. Baadaye inatulia. Yanakuja mambo kadha wa kadha. Je, kazi hiyo umeikubali? Je, umesikia mbiu? Tumesikia mbiu.
Tumesikia mbiu.
Tumesikia mbiu. Unapoimba tafakari. Tafakari unapoimba.
Tangazeni kote, Yesu okoa. Tiini amri nchini, baharini, enezeni mbiu hii,
Kwa wingi. Nimesikia nini? Uliyesikia ni wewe, sio mume wako, sio mke wako, sio mtoto wako, sio mzazi wako. Nimesikia nini? Yesu hufanyaje?
Huokoa.
Tiini amri, enezeni mbiu kwamba Yesu.
Amri hii. Mbiu hii. Huokoa.
Inawezekana mwaka huu kuna jambo lilikukwaza katika maisha ya kiroho. Kumbuka hata Nuhu alipoingiza wanyama ndani ya safina. Kuna mtu anamfahamu mnyama fungo? Fungo. Alafu vipi?
Basi.
Wale mnaofuga ng'ombe. Kumbuka kwenye safina hata nguruwe waliingizwa kwa ajili ya kulinda nini? Kulinda nini? Kizazi kisipotee, mbegu yake. Wale wachafu waliingizwa wawili wawili tu, mke na mume. Hebu fikiria ukipita kwenye zizi la hao viumbe wachafu, najisi, wanavyonuka. Lakini Nuhu alivumilia. Nuhu alifanyaje? Mikojo ya sungura, mikojo ya ng'ombe, mikojo kinyesi cha wanyama wote. Nuhu alifanyaje? Inawezekana ulikwazwa mwaka huu mahali fulani. Inawezekana ulizembea mahali fulani mwaka huu. Inawezekana umejikuta kwamba mimi au wewe ni Kapernaumu fulani ambayo imetangazwa ole katika Luka 10:15 kwamba utashushwa. Kabla hujashushwa, mkimbilie Yesu. Bwana asifiwe. Kama unaona kuna mahali unahitaji kufanya upya na Bwana wako, hebu piga hatua, sogea. Unahitaji kufanya upya na Bwana wako. Kuna mahali tu, inawezekana kuna jambo tu, kuna jambo tu. Nimesikia mbiu. Tunapoimba beti la tatu, piga hatua, sogea tu, sogea tu, sogea tu, ombe pamoja. Mawimbini uende, mawimbini uende. Usogea tu, usimwangalie. Usimwangalie. Usimwangalie mtu. Piga tu hatua tunapoimba.
Mawimbini uende, Yesu
Sogea tu, sogea tu, sogea.
wenye dhambi jueni, Yesu
Visiwa vilite.
visiwa na
Wimbo unasema upepo ufanyeje? Upepo ufanyeje? Hivi unajua ni wapi upepo ulimtangaza Yesu? Wakati wakiwa baharini wanafunzi, upepo wa kisulisuli wa mbisho ukipiga ile merikebu, wanafunzi wametumia ujuzi wao wote. Kina Petro walikuwa wavuvi toka vijana mpaka katika uzee. Kumbuka Petro alikuwa na umri mkubwa kidogo. Petro na umaarufu wake wa kuendesha mtumbwi ndani ya bahari na maziwa, upepo unapiga, wakawa hawana tumaini tena. Lakini walipomwona Yesu kama kiwiliwili fulani, Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msifanyeje? Akiwa amelala kule kwenye shetri, Yesu amelala kule, upepo umewapiga, umewapiga. Wanamfuata Yesu wakiwa wamekata tamaa, wanasema, wanaanza kumlaumu na kusema, Yesu, huoni kwamba tunaangamia? Inawezekana ulikuwa ni wakati wa kuangamia.
Hata mawimbi fulani yamekupiga ukakata tamaa, ukaona kwamba unaangamia. Mbona huyu Mungu ninamwomba kila siku, Yesu huoni kwamba ninaangamia? Yesu aliposimama akafanyaje? Akaukemea upepo. Upepo ulimtangaza, na alipoukemea wakasemaje? Hakika huyu ni nani? Mwana wa Mungu. Upepo ulitangaza. Yaani upepo utangaze, halafu mimi niliye na kinywa nisitangaze. Maajabu. Mungu atusaidie. Kama kuna jambo lilinikwaza, kama kuna jambo nilipungua, ninapokwenda kuomba katika masaa haya, mwambie Yesu kimya kimya. Inawezekana hujui namna gani ya kusema. Wewe sema tu kile kinachokubana moyoni mwako. Halafu mchana wa leo amini Yesu amekifuta, amini Yesu amekupa, amini Yesu amekutendea ulichokihitaji katika mchana wa leo. Ninapokwenda kuomba, je, kuna mtu anasema nahitaji kukabidhi maisha yangu kwa Yesu hata kama kutakuwa na ubatizo, niweze kubatizwa? Kuna mtu wa namna hii? Nyosha mkono wako. Nyosha mkono. Asante, ubarikiwe. Wazee wa kanisa, mshike mkono mtu huyo. Shika mkono mtu huyo, mzee wa kanisa. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kuna mwingine? Mbingu zinafurahi sana zinapoona hata mmoja anayekabidhi maisha yake mikononi mwake. Inawezekana kuna mwingine anasema kwamba hata mimi, hata mimi. Mwingine? Kuna mwingine? Shikeni mikono watu hao. Shika mikono watu hao. Hebu msamahani, piga hatua usogee hapa mbele kidogo. Uliyenyosha mkono. Wengine inawezekana mko kule. Wapeni nafasi wasogee. Wapeni nafasi wasogee. Wapeni nafasi. Wapeni nafasi. Mbingu zinafurahi sana. Mbingu zinafurahi sana. Usisite. Piga tu hatua. Piga hatua. Piga hatua.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
Ngoja niwaambie kitu. Kuna mtu anaitwa Bartholomayo kwenye Biblia. Aliposikia kuna minong'ono, hakuwa anaona macho, akauliza wanaoona, jamani, kuna nini? Mbona minong'ono imezidi? Siku zote nakaa kwenye hii njia nikiombaomba, mbona leo kama kuna watu wengi wanapita? Akamwambia, na wewe kaa huko kipofu, hujui kwamba Yesu anapita? Ha! Bartholomayo aliposikia hivyo akasimama, hakuomba hela tena. Aliposimama akaanza kupiga kelele, Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alipita makusudi. Bartholomayo ambaye hakupendwa na watu, nguo zake zimechanika chanika, nguo zake zikiwa na uchafu, nguo zake yawezekana zikiwa na chawa. Maandiko yanasema Bartholomayo alitupa vazi akaruka. Hakujali nitamwangukia nani kule mbele. Usijali nani ataumia unapompokea Kristo sasa. Akaruka. Hakujali nitamkanyaga mtu, hakujali nitafanyaje. Kuna mambo inawezekana ndio yamekufunga, yatamuumiza mtu fulani. Hebu usiangalie hayo. Na Bartholomayo aliporuka, wanafunzi wakamwambia, wewe unapiga kelele. Lakini Yesu akasimama. Bwana asifiwe. Yesu anasimamisha msafara sasa hivi. Kuna mtu mwingine? Bartholomayo akaambiwa, jipe moyo, simama, mwalimu anakuita. Wale wale waliomzuia. Sasa Yesu aliposema njoo, Yesu anasema njoo sasa. Kuna mtu mwingine? Kuna mwingine? Hamna. Tunakwenda kuomba. Tunapokwenda kuomba, mwambie Yesu unachofikiria akifanye mchana wa leo. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya mapenzi yako mema. Asante kwa huruma. Asante kwa upendo. Dunia inapokwenda mwishoni, mambo mengi yanatimia, lakini Kapernaumu, kwa miujiza, kwa mafundisho, kwa yote uliyoyafanya, bado sijaona. Lakini ninakushukuru Yesu kwa rehema hizi ambazo sasa umezifanya kwangu. Umenikumbusha kwamba kwa sababu niliinuliwa hata mbinguni, nisipofanya sehemu yangu nitashushwa hata kuzimu. Nami mchana wa leo na watu wako Kibamba, mchana wa leo Wamesimama wakisema hatutaki kushushwa, tunataka kusimama nawe Kristo. Tuwaambie kazi hiyo, tunataka kuwaambia watu habari zako kwamba wewe Yesu ni nini? Njia. Tusaidie mchana wa leo. Kuna watu hapa walikwazwa, walikwazwa wakasusa kazi yako, lakini sasa wamesema tunaanza upya. Kuna watu hapa walikwazwa na jirani, walikwazwa na shemasi, na mzee wa kanisa, na mchungaji, walikwazwa na mwalimu wa kwaya, na mwimbaji mwenzake, na mwalimu wa lesoni, na mtu fulani hivi alimsema sema mahali fulani, lakini mchana wa leo anaanza upya. Na hata aliyemsema amesamehewa, alikuwa amelishikilia jambo hilo. Sasa mchana wa leo anasema Yesu nisaidie, nimsamehe, nimemsamehe. Nawe Yesu, kwa sababu unasema tunaposamehe nawe na tusamehe, tusamehe makosa yetu, tusamehe. Tumelega, hatuwaambii watu kwamba wewe ni njia. Na mchana wa leo tusaidie, tuwaambie watu, tuseme kwamba wewe ni njia, na tutakaposema watu wako wasikie, waje. Kristo, unabii unatimia. Mambo ya kichenzi, uchafu yanapoletwa makanisani, yanapoletwa katika nyumba zile wanapokusanyika watu wako, wasaidie kuiona njia ya kweli, wakufuate wewe Kristo. Na hata mambo ya unabii yanapotimia, wakati mpinga Kristo akijiandaa kujionyesha wazi kwa kulazimisha watu kusali Jumapili, wasaidie watu wako wakafanya maamuzi. Na hata wanaojua jambo hili ambao walilegalega kwa namna moja nyingine, hawajajiandaa na kukabiliana na matukio yanayokuja, tusaidie Yesu tukajiandae, tuwe tayari kama watu wa Yerusalemu walivyotoka katika jiji la Yerusalemu wakaishi katika maisha ya kutengwa ya upweke huko nje ya miji. Dunia inaelekea huko. Tumepewa tu testi ndogo wakati wa COVID-19, jinsi mjini palipokuwa shida maisha, tukaona vijijini hawakupambana na jambo lolote, lakini mjini tulipambana naye. Hii ilikuwa ni amsha ya kutukumbusha kwamba yako mazito yanakuja. Tusaidie sasa, tumekumbuka, na kwa sababu utaendelea kutufundisha, tusaidie Yesu. Asante, asante. Kuna watu wako wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, wasaidie, wapiganie.
Amina.
Mbingu zimefurahi na watu wako wamefurahi.
Amina.
Anzisha furaha katika mioyo yao.
Hallelujah.
Katika mchana wa leo ninawaweka mikononi mwako. Kuna wengine wako huko mioyo yao inawaka, watawaona viongozi, mioyo yao inasukwasukwa, wataona marafiki zao na kuambia, na mimi nataka nibatizwe, nataka nibatizwe, ubatizo utakaokuja. Waguse mioyo yao, wasaidie, wapiganie. Kuna mambo watayafanya yatawaumiza wengine, lakini kwa sababu ni kwa utukufu wako Yesu, na yawaumize, lakini wewe utukuzwe na wao waokoe maisha yao. Kuna nini kufurahia ya dunia wakati tukapoteza maisha yetu? Asante katika mchana wa leo, utawabariki watu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Utangaze.